Leo kipindi cha NTVSasa siku hii ya Alhamisi tutakuwa tunapata moja kwa moja kutoka Eldoret na mwenzangu Lois Wangoi. Lakini kabla ya hapo, mtazamaji, sasa nimpishe Bridget Ngana kutoka kaunti ya Nakuru ambapo bunge la Seneta ama baadhi tu ya waheshimiwa wameweza kukutana katika eneo hilo ama wanakongamana kuhusiana na mawili matatu kuhusiana na uongozi wa nchi. Bila shaka nakupisha Ngana.
Asante sana Kaltun Jama. Tuko Naivasha, kaunti ndogo hapa Nakuru, lakini kaunti nzima inajulikana kama kaunti ya Nakuru, na ninajumuika na spika wa Seneti Ken Lusaka ambaye ameweza kukutana na baadhi ya wenyekiti wa kamati kadha wa kadha kwenye bunge la Seneti kutathmini kazi yao. Kumbuka wamebakisha mwaka mmoja na miezi kadhaa ili waweze kufunga bunge hilo la Seneti tukielekea kwenye uchaguzi mkuu, lakini amekuwa akifanya mikutano hii hasa na viongozi kwenye kamati tofauti tofauti kwenye Seneti ili kujaribu kusaidia utendakazi pale katika bunge hilo, lakini tutazungumza naye pia kuhusu maoni yake kuhusu wadhifa wa bunge la Seneti kwenye ripoti ya BBI ambayo kwa sasa imezua utata. Karibu sana na tueleze tu ni kwa nini umekutana na wenyekiti wa kamati za Seneti hii leo.
Tumekutana na komiti ya, yani machairman wa Liaison Committee, huu ukiwa ni mkutano wa pili tangu ule tulikuwa nao mwaka wa 2018 wakati tu seneti mpya ilikuwa imekuja. Kumbuka kwamba tumekuwa na mabadiliko katika komiti, wenyekiti wa komiti karibu sita zilipata wenyekiti wapya. Kwa hivyo imekuwa ni muhimu iwe kama induction na pia kuweza tu kukutana kama na wale wa zamani tuweze kuangalia vile komiti hizi zimeweza kufanya kazi kwa miaka mitatu hii ambayo imepita. Kwa sababu kazi nyingi unajua, watu wengi hawaelewi kwamba kazi nyingi ya Senate ama ya bunge inafanywa na committees kule nyuma. Alafu yale ambayo yanakuja katika floor of the house ni pengine 10% peke yake, lakini kazi nyingi huwa imefanywa huko nyuma. Kumbuka kwamba kuna vitu kama statements, kuna petitions ambazo huwa tunapeleka kwenye committees washughulikie. Kwa hivyo huu imekuwa tu ni mkutano wa kuweza kuona ni yapi tumefanya, ni wapi tunaelekea, na wale wapya wenyekiti wapya pia waweze kufahamu vile wanatakana kuendesha committees zao.
Ukifungua mkutano uliweza kusema kuwa bunge la Seneti litakuwa la umuhimu sana hasa katika kuasisi ama kuchambua ripoti ya BBI. Kwa nini umehisi hivyo?
Ukiangalia kwamba hata katika, ingawa mimi ni kama referee katika mambo haya ya BBI, ile nilikuwa ninasema kwamba ukiangalia yale mapendekezo imekuwa ina strengthen mambo sana ya devolution, na katiba ya 2010 devolution ndio ilikuwa muhimu sana ukiangazia, na nyumba ambayo ilipewa jukumu ya kushughulikia mambo ya ugatuzi ni nyumba ya Senate. Kwa hivyo kama nilikuwa nasema kwamba 35% zinaelekea katika vile wamependekeza katika counties, na pia pesa zingine zinaenda katika ward, then itabidi kwamba bunge la Senate liwe na uwezo, liwe na capacity ya kuweza ku oversight na kushughulikia masuala ya counties vilivyo. Ndio nilikuwa nimetajia kwamba tangu report hii iweze kutoka, kuna committee ile ya Justice Legal and Justice Committee tayari wameketi kuweza kuangalia, kwa sababu kuna report ambayo Senate ilipeana kama Senate, wamechambua siku mbili zilizopita kuweza kujua yale ambayo Senate ilipendekeza ni yapi yamechukuliwa na yapi hayajachukuliwa. Kwa hivyo ili waweze kuwa sasa kuchangia ile consensus ambayo tunazungumzia, kwa sababu itakuwa ni muhimu kwenda mbele kwamba vile hata Mheshimiwa Rais alisema kwamba kwenda mbele tuwe na consensus building. Kama kutakuwa na consensus building, hata wakati pengine itaelekea kwa referendum itakuwa ni rahisi, hatutakuwa na pingamizi sana. Kwa hivyo hiyo ndio masuala ambayo yanachambuliwa.
Mvua imeanza kunyesha, lakini kwa tukimalizia sasa, unakutana na pia wenyekiti wapya. Unasema kuwa sasa umeweza kufikisha wanawake wengi kwenye kamati hizi ama kuwa wenyekiti kwenye kamati hizi. Hii inaashiria nini hasa kwa ugatuzi na kwa mwananchi wa kawaida ambaye anaangalia bunge la Seneti?
Nafikiri Seneti imepeana mwongozo mzuri sana kwa upande wa wanawake. Kumbuka kumekuwa na mjadala kali sana, hata saa hizi kuna nafikiria swala hilo kwenye koti ikijadilia ile percentage ambayo wamama wanatakana wapewe. Kwa hivyo kama Seneti tumeongoza kwa wakati huu tangu Senate hata iwe ya 1963 hatujawahi kukua na mama akiwa ama mwanamke akiwa mwenyekiti wa komiti yoyote. Kwa hivyo kwa wakati huu tuko na senators wa kike watatu ambao wanaendesha, na pia tuko na deputy speaker ambaye pia ni mwanamke. Kwa hivyo ni hatua ambayo tumepiga kubwa na tunajivunia kwamba tukiendelea hivyo tunataka hata pengine Senate ijayo ikiwa na nguvu zaidi iwe hata na senators wa kike wengi wakiendesha mikutano kama wenyekiti wa komiti hizo.
Unasema pale ulipoanza kuwa mwaka huu umekuwa mgumu sana, hasa katika ile kusimamia majadiliano kuhusu fedha za kaunti. Saa hizi unasema kuwa BBI imependekeza kuwa asilimia 35 zitaweza kupewa kwenye kaunti. Hii itasaidia kwa njia gani? Na saa hii wakati wa msimu wa corona pia mnajadili kuhusu vile uchumi za kaunti zitaweza kurejea kawaida.
Najua kwamba wakati huo tumekuwa na mambo ya formula. Unajua kila kaunti ilikuwa inang'ang'ana, kila seneta alikuwa anang'ang'ana kuona kwamba hela nyingi ziende katika kaunti zao, kwa sababu kuna ile formula ambayo ilikuwa ile ileta utata, ile ilikuwa inasema kwamba kuna counties ambazo zilikuwa zinaenda kupoteza pesa. Kwa hivyo kama asilimia 35 itapelekwa kule, ni hakika kwamba kaunti nyingi sasa zitakuwa zinapata hela ya kutosha. Najua kwamba tutakuwa na formula zingine, na ile ambayo nimeeleza ni kwamba mambo ya formula ianze kujadiliwa mapema, hata kama hiyo 35 pengine inaenda inapendekezwa, lakini unajua pia katiba inasema lazima kila miaka 5 tuwe na formula mpya ya kuweza kujadiliana vile pesa zinaenda katika counties. Kwa hivyo lazima tuanze mapema. Shida ilikuwa ni kwamba wakati huu ilikuwa, kumbuka tuko half time.
Ndio.
Watu wengi wanaelekeza sasa, wameanza kufocus mambo ya 2022. Kwa hivyo ilikuwa ni kwamba watu wanaanza kufocus kwa mambo ya siasa, kwamba kama kaunti yangu itapoteza pesa itakuwa namna gani. Kwa hivyo mimi nimependekeza kwamba lazima majadiliano ya formula ianze mapema, ili tusikuje tukajikuta katika hali kama hiyo ambayo tulijikuta kwamba tunakaa vikao karibu 11 hatukubaliane na muda ndio huo unayoyoma.
Ndio. Asante sana, nitakuzungumza nawe baadaye katika taarifa zetu za baadaye, lakini huyo amekuwa ni spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka, na ameweza kueleza kuwa amekuwa akifanya mikutano hii na baadhi ya viongozi wa wenyekiti kwenye bunge la Seneti ili kujaribu kuangalia wamefika wapi kwa sasa. Wamebakisha zaidi ya mwaka mmoja na miezi 6 hapo kabla tuelekee uchaguzi mkuu, lakini anasema kuwa wameweza kufanya juhudi za kujaribu kuweka cheo ama kueneza cheo cha seneti kwenye serikalini iweze kujulikana, hasa kwa mapendekezo ya ripoti ya BBI ambayo wamehisi ni kama haiangazii hasa cheo cha seneti katika ugatuzi, na hiyo ndio kigezo ama hiyo ndio tunaweza sema kuwa ndio ngao ambayo imeweza kuwekeza ugatuzi kwenye nchi hii. Na sasa watakuwa hapa kwa siku mbili, lakini nitawarejesha kwenye mwenzangu Lois Wangoi, kaunti ya Uasin Gishu, ambao anaendelea na kuhusu urembo. Oh, kumradhi, naelezwa kuwa narudisha kwenye hapo Nairobi, studio zetu za Nairobi, Kaltun Jama, na tutakuwa tunafuatilia yale ambayo yanaendelea hapa Naivasha, na ni kongamano ambalo linaendelea kwa siku mbili zijazo.
Asante sana Bridget Ngana huyo kutoka mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru. Umeweza kuona huyo alikuwa ni spika wa bunge la Senate Ken Lusaka ambaye anakutana na wenyekiti tofauti katika kamati ya bunge la Senate kuhusiana na masala tofauti. Hasa pia kumbuka mtazamaji, tangu siku mbili ama siku tatu kuzinduliwa kwa ripoti ya BBI, hisia mseto miongoni mwa wananchi na hata viongozi tofauti humu nchini ni baadhi tu ya taarifa ambayo tunaifuatilia kwa karibu. Bila shaka mtazamaji, awali kumbuka mwenzangu Lois Wangoi yuko katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo kuna mmoja wa mpambaji wa manyumba au vyumba, samahani, Moldin Makwata atakuwa anatueleza labda taratibu zipi zinafaa kutumika au kipi kinafaa kuzingatiwa hasa ikuja masala kurembesha nyumba. Ni mjadala ambao tutakuwa tunasikia kutoka kwa Lois Wangoi na mgeni wetu. Mtazamaji, umewadia wakati wa kuuliza swali letu la siku. Je, ni mitindo ya kupamba nyumba huzingatia nini? Je, mitindo ya kupamba nyumba huzingatia nini? At Lois Wangoi, at Kaltun Jama katika mtandao wa Twitter. Tutakuwa tu tunaangalia baadhi ya kauli zako. Pia Lois katika upande wa pili atakuwa anapitia tu baadhi ya kauli. Sasa imewadia wakati wa kumpisha Lois na Moldin Makwata kutoka mji wa Eldoret aweze kutupatia siri nzima ikikuja masala ya interior design.
Asante sana mwenzangu Kaltun na mtazamaji, kama alivyokuamba Kaltun, unaweza kuzungumza nasi. Kumbuka tuna mtaalamu hapa, kwa hivyo maswali yatakuwa bora zaidi au hata mchango wako. Lakini sasa moja kwa moja tuweze kufika katika sehemu ya sebuleni ya nyumba ya Moldin Makwata. Moldin, asante sana kutukaribisha kwako. Wewe ni muuguzi. Hapo baadaye nitakuwa nikikuuliza ni kipi kiliweza ama ni msukumo upi ulikufanya upende shughuli ya urembeshaji ama mapambo ya nyumba. Lakini kwanza kabisa tuanze na sehemu yako ya sebuleni, ikiwa unaweza kutuelezea sebuleni mtu aitengeneze vipi akiwa pale nyumbani.
Shukuru sana kwa kunitembelea nyumbani. Karibuni tena. Sebuleni ni pale mahali penye mgeni akiingia anaona nyumba yako kwanza. Inaeleza sana kuhusu personality yako. So ni vizuri wakati unatengeza sebule yako, kitu huwa tunaangalia ni mteja anapenda nini. Kama mimi ni mtu napenda rangi, ukiangalia sebule yangu utaona kuna rangi. Lakini ukishajua ni rangi ipi unapenda kisha sasa utaanza kupanga ukiangalia kwa pazia tuseme. Pazia kama pazia yako na zulia ama carpet ni vizuri ziendane.
Naam.
Sasa kama hapa pangu ukiangalia, pazia zangu ni kala nyekundu ama ukipenda wine red, inafanana na zulia ama carpet.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hakuna hiyo competition ya rangi. Lakini kuna option ya kuweka neutrals kisha uongeze rangi kutumia sasa mapambo ingine kama pillow zenye ambazo tunaita throw pillows.
Naam.
Kama unavyotizama
Tusimame huko.
huku ya tusimame hivi watazamaji waweze kuona kama hapa ya hizi ndo pillow zenye nimetumia.
Unaweza kuichukua ukatuonyesha vizuri.
Huwa tunachanganya mara mingi texture tofauti na rangi tofauti, lakini kwa hizo rangi lazima uconsider pazia na zulia.
Naam. Na zulia. So cha muhimu sana pazia.
Cha muhimu pazia na zulia. Alafu ni vema viti zako ziwe color neutral. Wakati tunasema neutral, kama zangu unavyotizama ni nyeupe.
Naam.
Kwa hivyo inaniruhusu niweke color tofauti bila kuleta hiyo kushindana ama competition kati ya mapambo unatumia.
Naam.
So kukuwa na hivi viti nyeupe, nimeweza kuchanganya. Ukiangalia utaona napenda sana dhahabu, kutumia dhahabu. So accessory color yangu ni dhahabu. So ukiangalia hata pillow zangu kuna dhahabu. Ukiangalia stools, I mean, side stool zangu kuna dhahabu. Hata hiyo mapambo yote hata kuna yani ya dhahabu.
Na pengine Moldin, umesema kwa masuala ya pazia na zulia, rangi zisiwe kando kando, ziwe zinakaribiana. Sasa masuala ya kiti, tunaona kiti chako hakina yani print yake ni plain eh.
Yani.
Sasa pengine mtu akiwa pale nyumbani utamweleza kama anapenda kiti kiwe na kurembeshwa, pengine maandishi ama kuchorwa, itakuwaje kwa mtu ambaye anapenda hivyo, na je ataweza kuweka zulia yake vipi ili nyumba yake ikae vizuri?
Kwa kama kiti chako kiko na pattern, ni vema uweke zulia plain. Ukitizama kiti changu kwa karibu utaona iko na pattern kidogo pale upande huu ya kidogo sana, lakini unaiona ipo.
Tutumie upande huo.
So kama pattern ni ile pronounced ama inaonekana sana, ni vizuri zulia iwe plain, haina miundo miundo ama patterns. Lakini kama kiti chako ni plain kabisa, unaweza ongeza hiyo uzuri kwa kutumia zulia yenye iko na pattern kidogo, si sana.
Naam.
Lakini katika hiyo pattern lazima tena uconsider pillows zako na pazia ya kabisa.
Moldin, tukisonga hapa ni sehemu ya ambapo watu huweka meza. Pengine unaweza kuwekelea vitu zako kama simu au hata chakula. Tunaona umerembesha sehemu hii. Hebu tueleze umuhimu wa kurembesha meza inayowekwa sebuleni.
Meza ndo iko katikati ya sebule. So ni ukiangalia katika masuala ya urembeshaji wa nyumba, mara mingi unaweza pata kila kitu ni kizuri, lakini meza ikiwa kama haijapambwa ama si quality nzuri, inarudisha kila kitu nyuma. So wakati unaweka mapambo yako, unaangalia pia ni theme gani uko nayo. Kama yetu ni gold, alafu kuna hiyo tu ina enhance uzuri wa meza. Sasa kama sahii ukiingia, unajua meza ni part kidogo ya hii sebule, lakini jicho lako kwanza litafika hapa.
Na kitambo tulikuwa tumeona wengine tukijaribu kupamba unaweka maua tu. Hapa naona vitu vinaongezeka.
Yeah.
Venye Wakenya wanaendelea kukua sahii, unajua tuna internet. So tumeendelea kuerevuka. Siku hizi tunaangalia chenye watu wa nje wanafanya. Sasa saa hii tuna
Pengine ushike, uonyeshe mtazamaji, umueleze ni nini hiyo.
Kama hii inaitwa kandija, lakini pia ni ya urembeshaji. Iko na
Tunaweza kuiona Molde. Tuangalie juu kidogo.
So kandija ndo hii mtazamaji.
Kwa mtazamaji.
Unaweza weka pale peremende zako. Kuna saa zile wageni wamekuja wakija na watoto wadogo, peremende ziko pale lakini hawatajua. So tunasema siku hizi tunataka urembo lakini pia tunataka functionality. So wakati unaweka kitu hapo at least iko na kazi inafanya. Kama hii hapa ni inaitwa candle holder.
Naam.
So
Ikiwa umeme utakuwa umepotea, kama jana umeme ulipotea,
umeme ya kama jana hivyo, unawasha mshumaa wako wa LED siku hizi technology, unaweka pale inakumulikia.
hakuna kuweka tena sahani.
Hakuna kuweka kwa sahani. Haya, alafu kama hii inaitwa deco tray. Sijui kama ni wa umeweza kuiona? Ehe, hii deco tray ni iko na vioo. So ina reflect mwangaza kutoka kwa chandelier inarudisha, so inasaidia kuongeza mwangaza.
Sasa Molde, unajua vitu vingi hapa pale mtazamaji pengine hajazoea ama amezoea aone na kitu tofauti. Sijui tutoe hizi alafu tuone hii tray yako ambayo unaweka katika meza yako ya sebuleni ambayo unasema ina glasi. Glasi inaleta urembo zaidi.
Na ya, pia ni ya urembo zaidi na pia trends. Kwa sahii tunafanya sana mitindo, tunafanya sana mirror deco kwa sababu kuna kioo inaongeza ukubwa wa, kama ukiweka kwa chumba inaongeza ukubwa wa chumba, wakati tena ina reflect uzuri wa chumba, so inafanya functions mbili so kwa pamoja. So hii tray yetu ndo tunaita mirror tray, ndo huwa tunatumia kupamba meza ya sebuleni. Hii tray wakati utakuwa na nikiwa na wageni nikisema nataka kuwapa kikombe cha kahawa hapa, bado ninaweza itumia na ni nzuri, hata inavutia mgeni, anaona angalau umemfikiria au unamserve vizuri.
Aha. Na bado inatumika.
So niweke kahawa yangu hapa niwaserve.
Na kama atakuja na mtoto switi utakuwa umeweka pale.
Pipi zake ziko hapa, ndio hivyo basi.
Aha.
Aha.
Haya maua tunachuna kila siku pale shambani ama kuna mtindo mpya?
Hili linaitwa diffuser. Kuna marashi ile ya kufanya nyumba inukie vizuri, unamwaga pale ndani, kisha inatokea kupitia kwa haya maua. So inaleta harufu nzuri kwa nyumba, lakini pia tena ni ya kupendeza, inaongeza mapambo. So always tuseme tunapamba, lakini functionality pia umuhimu tunaangalia inasaidia nini, inaongeza nini. Yeah.
Haya, nataka tusonge upande huu wa eneo la televisheni. Sijui kama pale ulilelewa eneo gani?
Western.
Western. Sasa pale kwetu Nakuru tulikuwa na eneo ya TV ilikuwa inaitwa Wall Unit. Mbao nyingi nyingi tu zimewekwa msumari pamoja, lakini mitindo tofauti. Hebu tuelezee kuhusu sehemu ya televisheni, mtu aipambe vipi? Naona hapa hakuna waya nyingi kama pale nyumbani kidogo.
Sehemu ya televisheni yenye mnaona hapa inaitwa gypsum TV stand. Gypsum inatengenezwa na bodi, kisha unaweka mwangaza. So hiyo mwangaza inaleta mwangaza kwa nyumba, lakini pia inamulikia mapambo yako. Hata wakati TV imezima bado kunapendeza kutizama. Na unaona ukiingia kwa nyumba hii ndo focal wall, hii ndo ukuta ya kwanza yenye unaona. Sasa kwenye TV stand ni vema waya zifichwe. Kwa umuhimu wake ni hata watoto wanapocheza hawachezi na umeme. Kisha pia kuna kuwa kusafi. So kwenye TV stand kuna hizi mapambo kadha wa kadha.
Naomba nikushikie mic alafu usonge hapa utuonyeshe na mapambo ambayo unaweka katika eneo hili la kuweka televisheni.
So kuna candle holders tena hizi pia kukiwa hakuna umeme tunatumia.
Tu tuonyeshe mtazamaji akiwa pale nyumbani.
Ndo hizi unaweka mshumaa yako pale ndani, mshumaa.
Mshumaa wako.
Aha, kisha inamulika, lakini wakati hakuna giza inaleta urembo.
Inaleta urembo.
Haya, hapa hii tena ni kandija nyingine. Kisha ukiangalia ukimake
Hapa switi ni nyingi sana. Mtoto wangu anatembea huko.
tumezificha, tunataka wasiharibu meno.
Mimi nimependelea ile Moldin. Jamani, hata watu wanashangaa hapa ni Eldoret ama tumesonga Nairobi kidogo.
Ni Eldoret, lakini hivi vitu vinapatikana humu humu nchini. Inataka tu kuwe na hiyo keen eye na hiyo interest. Hivi vitu vyote vinapatikana humu humu. Hii pia ni candle holder. So candle holders kuna aina nyingi. So lazima tuangalie personality ya client na anapenda vitu vya aina gani, hivyo ndo tunampambia nyumba.
Na kabla hatujasonga Moldin, umuhimu wa mapambo haya katika eneo ambayo tunaweka televisheni zetu ni nini?
Hiyo tu mvuto. Hata wakati TV imezima, bado televisheni ikizima, bado ukiangalia unavutiwa tu, unataka tu uangalie. Unajua nyumbani kwako ndio penye roho yako. Ukiingia unatulia baada ya kuzunguka na kutafuta. So inatakana unatengeneza, ukiingia unasikia uko nyumbani.
Uko nyumbani ni pazuri.
So unajitengezea ndo usiwe unataka kutoka nje kila wakati. Wakati wa corona unakuwa unataka ukae nyumbani ukifurahia mapambo ukiangalia.
Naam. Kabla ya tuende mapumzikoni, Moldin, nimeona nyumba yako ina meza kadha wa kadha, tulichukua hii, lakini kuna zingine huku naona umeweka na ile, pengine kwa kifupi utuelezee umuhimu wake, na sijui kama mtazamaji anapata vizuri. Wanaipata vizuri.
Kwa kimombo tunaita side stools. Ukitizama penye meza ipo na penye mgeni anakaa, tuseme umemwekea kinywaji, kitambo anyooshe mkono mpaka huko.
Hadi pale meza.
Si vizuri. So
Pengine unaweza kutuonyesha kwa mfano,
kuna kwa mfano kuna hapa side, mgeni tuseme akija aketi hapa, ukimwekea
tuna wageni hapa na mwingine pale. Naam. Tunaweza kuchukua tu tulete huku tuone.
tulete, Tukiweka hii tunatoa hapo, tuna wa kwanza, alafu ni seti.
Kwa mgeni wa kwanza.
So kuna hii unaweza mpa mgeni wa pili.
Unahakikisha zimefanana hizi.
Ni vema zifanane juu tulisema unachagua theme moja na hutaki kuleta competition pale kwa nyumba. So ukiangalia side stools zetu zote ni nyeusi, top yake ni nyeusi. So kuna lazima kukuwe na hiyo vitu zina flow like hii ni nyingine.
Hata hii ni nyingine tunaweza kuiweka hapa tuone.
Sasa huyu mgeni wa hapa anatumia hapa.
Naam.
Aya, huyu wa pale anatumia hapa. Lakini tena bado inatumika tena kuweka mapambo sasa kama hii side lamp. Aha.
Na kabla ya kwenda mapumzikoni, tunaona pale sehemu ya mlangoni umetengeneza mahali pazuri tu pa kuweka funguo zako.
Kabisa.
Unaweza kutuonyesha pale ukiwa nyumbani funguo zako utaziweka vipi, ama utafute mkebe uzirushe mkebe, wasiagi imeisha ama mafuta yameisha?
Sasa tumetoka kwa hizo enzi za kuweka vifunguo kwa mikebe, unatafuta unatafuta unachelewa. So tumeweka hii karibu mlangoni.
Naam.
Funguo mara mingi zimebeba uchafu sana. Sasa hautaki kuingia nayo uende nayo ndani, mtoto akule.
Mtoto naye ashike. Naam.
So ni vizuri unaingia, unaweka hapa, unaenda unasafisha mkono. Alafu ukitaka kuipata wakati wa kutoka ni rahisi sana.
Ni rahisi.
Na
Manake watu wengi wanachelewa sana pale kazini, unataka kutoka uone funguo za gari.
kabisa. So hii inakusaidia. Alafu pia kuna kashelf kidogo hapa. Ukitaka unaweza ekelea vitu vyako juu, lakini ni vizuri tunasema minimalism.
Mambo ya mikebe tumesahau. Mwelekezi wangu hapa Ruth Munyi anataka hiyo sana, sijui utamwagizia baadaye. Anasema anaweka vifunguo vyake kwa sahani.
Tutamwagizia kabisa. Zipo, zipo, zipo. Ruth, tafadhali utaipata katika Gold Interiors. Aha.
Na pengine hapa tunaona kuna sehemu nyingine, tueleze hii sehemu ni ya nini na umeipamba vipi?
Hii ni ya kuwekelea. Ukitazama viti zangu utaona kwamba hakuna mahali pa kunyoshea miguu. Aha. So hii ni footrest. Unaweza nyoshea hapo miguu.
Pumzika miguu ikiwa mama ata visit kutoka kijijini,
Yeah, so yeah, na miguu imefura, mama wajawazito wenye wamechoka kunyorosha miguu, unawaekea hapa kwa footrest.
Aha, asante sana Moldin. Bila shaka mtazamaji umeweza kuona mengi tu. Pengine tunapoenda mapumzikoni, mwelekezi wangu wa picha hapa aweze kukuonyesha sehemu ambayo tutarejea nayo ni sehemu ya sebuleni. Aha, ndo hapo sebuleni pake Moldin atakuwa anatueleza amepapamba vipi na kwa nini, na ukiwa pale nyumbani unaweza kufanya vipi ili nawe mahali unapoishi pawe panavutia. Lakini mtazamaji, sasa tunaenda mapumzikoni kidogo tu, tukirudi nimesikia jumbe zinaingia hapa. Nataka nimuulize Moldin maswali vile ambavyo ukiwa pale nyumbani utaweza kupamba na papendeke. Lakini kwa sasa NTV inakwenda mapumzikoni kidogo. NTVSasa inakwenda mapumzikoni kidogo. Tunarejea muda usiokuwa mrefu.
Love garlic in your food but hate the hassle of making it? Introducing Fresh Fry Garlic, specially crafted with garlic oil for healthy living. The oil has a beautiful garlic aroma and adds an extra kick when used on your favorite meals. Fresh Fry Garlic combines wonderfully on salads, stir fries, marination for meat, or simply when sprinkled on your favorite dish. Try Fresh Fry Garlic today. Available in all leading outlets countrywide.
Washing is not equal to cleaning. Clesoft equals real clean.
Clesoft cleans not just the surface of the clothes, removing stubborn stains easily. Effective antibacterial agent goes deep into the fibers, removing 99.99% of the hidden germ. Congratulations, you are the winner!
Shinda assist ya mita na Absa, the official banking partner of the EPL in Africa. Stand a chance to win 1 million Kenya shillings every month when you deposit into your Absa personal or business account. That's Absa. That's Africanacity.
Get to Bonga 10 and enjoy 100 minutes Airtel to Airtel. Upgrade to Bonga Plus 20 to get 100 free minutes Airtel to Airtel, plus 10 additional minutes to all networks. Dial *544#. Not just for a few, but for every one of you. Airtel, the honest network.
Timeless love.
Si pudiera bajarte una estrella del cielo.
When revenge grabs hold of your heart, the battle between love and hatred is to the death. A man who vows to avenge his brother, and his revenge will hurt an innocent woman, a woman he hates, but also loves desperately. Timeless love.
Mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu hii ya NTVSasa. Siku ya leo, kama unavyoona, tunazungumzia mapambo ya nyumba. Tunataka ukiwa pale nyumbani ukuwa unajua utatengeneza sehemu za nyumbani zako vipi, ikiwa ni pale sebuleni, katika sehemu ya mankuli. Kama unavyoona, tumekuwa na dada Moldin Makwata katika sehemu yake ya sebuleni. Sasa tumefika sehemu ya mankuli. Hapa ndipo Moldin huandalia familia yake chakula. Moldin, asante sana kwa kuturuhusu mahali hapa. Pengine tuanze na maswala ya hapa juu kidogo. Tumeona umeweka taa nyingi, ulituambia design, mapambo haya yanaitwa gypsum na taa hii pia. Pengine tueleze umuhimu wa taa hizi nyingi ambazo unaweka kwa nyumba ni upi? Naam.
Nyumba nzuri, lighting ama taa, mwangaza ndo itafanya uone huo uzuri. Ukitizama table yangu ama meza yangu ya mankuli ni nyeusi. Kisha inamaanisha vitu vingine kando yake yanatakana ikue ya kuonekana. Taa hii ama chandelier ni ya sana sana mapambo ya mvuto, lakini pia function yake ni iweze kukumulikia wakati tuna baada ya siku ndefu. Hapa ndo ninakaa na familia yangu wakati wa mankuli, tunaongea venye siku imekuwa. Mwangaza huu una enlighten your mood. Kwa room, wakati room iko na hiyo mwangaza inaleta hiyo mood nzuri.
Pengine nikuombe usonge katika sehemu hiyo ya pazia, uweze kutuelezea pazia hiyo yako. Tumeona umeweka rangi mbili, moja ina urembo hapa na pale, nyingine inaonekana ni rangi hiyo. Pengine unaweza kuzirudisha hivi, naam, ili mtazamaji aweze kuona pazia ambazo umetumia. Zile za sebuleni hazikuwa na mapambo kama haya, hizi naona zina mapambo. Nataka uweke tu alafu uelezee mtazamaji mbona umeweka pazia zako hivi, na je, ni lipi ambalo mtazamaji anafaa kuzingatia ukiwa pale nyumbani kuhakikisha pazia zake za sebuleni pia zinafurahisha. Nikuombe usonge hapa Moldin, shukran.
Asante. Pazia zangu ni color ambayo inaitwa mustard. Mustard ni color iko strong. Kwa hivyo nilitafuta kitu ya kuirudisha chini kidogo, kutone down. Kwa hivyo ya iwe nyepesi kwa macho, kwa sababu unajua yellow ni ile color strong. Sasa nikaonelea hii pattern ukiangalia hii pattern inaendana sana na zulia yenye nimeweka hapa pia. So wakati huu mitindo ya sasa tunafanya color blocking na pia curtains nyingi unaona tumeweka rangi mbili, ni mitindo. So ni vizuri wakati unapofanya mitindo unakumbuka pia personality yako. Sasa wakati mtazamaji anaweka pazia zake, ana consider ni rangi gani anapenda. Anaweza weka rangi mbili na unaweka plain moja, ikiwa ya pattern, ingine iwe plain. Usiweke zote pattern, zitachosha macho, lakini unaweza weka zote plain, inakubalika.
Asante Moldin. Na upande huu tunaona umeweka kioo hichi, kinasaidia vipi hapa sebuleni?
Ukiangalia sehemu yangu ya mankuli si kubwa, kwa hivyo kioo hiki apart from kupamba, inapo reflect inaongeza ukubwa wa room, inafanya chumba hiki kinaonekana kubwa zaidi. So hiyo ndo umuhimu wa kuweka kioo.
Naona tayari umeniandalia maji ya machungwa, lakini kabla ya kufika hapo kuna sehemu hii, sijui kama mwelekezi wangu wa picha atapata sehemu hii ambayo umeweka glasi zako na vinywaji. Umuhimu wa sehemu hii katika sehemu ya mankuli ni upi, na mtazamaji akiwa pale nyumbani apambe vipi?
Hii tunaita wine cabinet, ama kwa wale hawatumii wine, kuna inaitwa corner cabinet. Wakati tulikuwa tunapanga hiki chumba kulikuwa kunaonekana kuna nafasi hapa. So tukafikiria tutaweka nini hapa yenye itakuwa na mvuto tena itakuwa functional. Sasa nikaona wakati ninatumia mara mingi nina seti meza yangu natumia hizi gilasi, so heri niziweke karibu penye ninazifikia, lakini pia kabati hii at the same time inaleta huo mvuto. Yeah.
Moldin, tukimalizia sehemu hii kabla ya kufika jikoni na kisha chumba cha kulala, nataka utuelezee hapa mtazamaji akiwa pale nyumbani apambe vipi, apange vipi?
Hapa kwenye meza ya mankuli kuna hiki kitambaa tunaweka katikati. Unaweza ita runner kwa kimombo. Runner inasaidia kuongeza huo mvuto, lakini pia wakati unaleta chakula chako utapanga hapa katikati. Halafu kuna centerpiece. Unachagua Kifaa kizuri cha kuleta mvuto iwe kama centerpiece. Unaweka katikati. Ya kisha hiyo ni extra tu, napenda kuwekea watoto wangu vitafunio pale kwenye kukija.
Naam.
Yeah. Alafu kuna hii charger plates hizi ni za mapambo, lakini pia situmii table mats mimi. Vyakula vyangu
Maanake watu wengi ukiwapa wageni chakula unaweka kwanza kitambaa chini alafu ndio sahani. Sasa tuwache mambo ya table mats. Tununue hizi.
kama una huo uwezo wa kununua charger plates, sio za bei ghali, zinapatikana, zipo. Hizi zinakuletea huo, tunasema naleta mapambo lakini ni functional. So chakula chako kikiwa moto hauharibu meza yako, unaweka pale.
Sasa Moldin, naomba usonge upande huo tuweze kufika eneo la jikoni. Alafu Moldin alikuwa amesema vile vile atataka tufike katika chumba ambacho wageni wanaweza kukaa, lakini hapa ni jikoni. Moldin, mtu akiwa pale nyumbani utahakikisha vipi kwamba jikoni lako liko sawa, liko safi na kuna vifaa vya kutosha?
Tunaweka cabinets ama kabati pale juu na pale chini. So hata kwangu leo sijaweka, inatakiwa vitu mingi zenye umeweka kwenye countertop zisiwe hapo. Na kama unaweza minimize, uweke vyakula vyako vyote viingie kule juu, vyombo viingie kule juu. Ukitizama penye tumeweka vyombo vyetu, tumeweka kwenye ukuta, tumemount kwa ukuta. So hiyo ni ukiangalia hili chumba si kubwa pia. So lazima tujifunze kufanya kazi na nafasi yenye tuko nayo, nafasi ndogo, lakini pia tusijaze. So sana sana kabati zitakusaidia. Alafu kukuwa na inaitwa nini? System yenye unapanga mpangilio, kama pale ni vitu vya mtoto, pale ni spices, pale ni kona ya cereals. Hapa pia ni vyakula, cereals venye tunatumia hapa.
Na pengine swali langu kabla hatujaenda katika chumba cha wageni, watu wengi wanaweka kifaa hiki cha kupasha moto vyakula ama kutengeneza vyakula microwave, wanaweka juu ya kifaa hiki cha kuhakikisha vyakula haviharibiki ama fridge. Inapaswa hivyo?
La, la, la. Kwa sababu hii ni ya kuleta baridi na hii inatoa joto. So hata ukiangalia safety measures, haupaswi weka chochote cha kuleta joto juu yake. Hata ikija friji yenyewe inakuja na instructions, usiweke kitu juu. So tunaweza elezea mtazamaji, either utafute space kando kwa countertop yako ama utengeze floating shelf kisha uweke microwave yako.
Nimekupata vizuri. Sasa sijui pia pale kwa kupanga hapa kwenye friji inakuanga tatizo. Umepanga vizuri, tufungue yako tuone mfano. Ama siku nyingine.
Siku nyingine si pabaya, lakini
Tuone tu. Iko sawa. Iko sawa.
si pabaya, lakini ningependa
Acha tuone tu. Naona umetafuta mikebe ya kupakia chakula. Umuhimu wa kuhakikisha friji yako imepangwa vizuri ni upi?
Unajua chakula ndo kiko hapa. Sasa usafi ni muhimu. Na hiyo mi napenda kupanga vitu ilete mvuto. So rangi tofauti tofauti, hata ukiangalia mikebe yetu ya kuweka vyakula, rangi yake ni ile ya kuvutia. So ni vizuri tusiweke vyakula kwa makaratasi. Tununue, unaweza pata mikebe kama haya, kama hii, ukimaliza chakula chako kikibaki unaweka, unafunika. Cha muhimu ni kwamba iko na vifuniko. Yeah, na kama mtizamaji anaweza pata za glass, hata tunashauri glass, bora zaidi. Ninatumai mkinitembelea next time mtavipata.
Tutavipata. Sasa Moldin, nataka twende katika chumba cha wageni. Sisi leo ni wageni wako, lakini hatulali hapa. Lakini kama chumba kitanifurahisha, nitaomba ruhusa pale nyumbani.
Waonaje?
Nikubalishwe niweze kukaa huku leo. Mtazamaji, hiki ndio chumba cha wageni hapa kwa Moldin. Moldin, utatuambia umuhimu wa chumba cha wageni ni upi? Pengine nikwambie usonge hivi kidogo ili tupate picha safi.
Karibuni. Chumba cha wageni Sisi ni Waafrika, mara mingi tutapata wageni.
Naam. Naam.
Mgeni akitaka kuamua alale, ni vizuri ukuwe na mahali pake pa kulala. Si tayari, si ati unakimbia unachukua mattress unaweka chini ndio unataka mgeni alale. Sasa chumba hiki ukitizama kiko chini, downstairs.
Naam.
Kwa hivyo mgeni, wakati mmekaa na mgeni, yeye anatoka aja zake, anaingia hapa, hainterfere na mtu mwenye ako pale juu.
Naam.
Lakini kitanda chake kiwe kimeshatengezwa, yeye ni kukuja kufeel at home.
Na Moldeen, hapa tunaona umeweka zulia ya rangi ya buluu hivi, alafu kitanda chenyewe kina kala yake na vile vile malazi yenyewe na taa. Je, unapanga vipi? Unaamua vipi sehemu ya malazi iwe rangi fulani ama kitanda kiwe kinakaa cha design fulani, unachagua vipi?
Sana sana personality yangu ni ya rangi venye nimekuelezea.
Naam.
Kisha hii room ukiangalia jinsi kitanda kimekaa, mwangaza hauingii tena mwingi.
Naam. Aha.
So ilibidi nitafute malazi yenye ya ina hiyo mwangaza ya kuonekana.
Naam. Aha.
Kisha kwa sababu ukiangalia kitanda ni cha grey, grey ni kala gani?
Naam.
Jivu, jivu.
Naam.
Sasa mitindo ya sasa tumekuwa tukifanya sana grey na mustard.
Inaingiana vizuri.
Inaingia vizuri.
Na Moldeen, mimi pale kwangu napenda hizi ambapo unaekelea kichwa chako jioni sana. Pengine unaweza kutuonyesha jinsi ambavyo uliweka na unachagua vipi, na ukiwa pale nyumbani mtazamaji apange vipi?
Leo ni wakati una pillow zako unazi, alafu kuna ile throw pillow.
Kwa sauti kidogo Moldeen. Naam.
Throw pillow si ya sebuleni peke yake, kuna za bedrooms.
Naam.
Leo kwangu nimeweka tu moja, sikutaka kuweka mingi.
Aha.
Leo nimefanya minimalist look, nimejaribu.
Aha.
So unasimamisha, usilalishe foronya yako hivi, simamisha.
Aha, usilalishe. Aha.
Kisha kama uko na throw pillow moja ama mbili, simamisha pale nyuma.
Aha. Sisi tumezoea kuzilalisha.
Wengine wana hakuna kula. Alafu kuna sausage pillow hapa.
Naam.
Rangi yake tumetoa cover yake kidogo, rangi yake ilikuwa inaendana. Kisha ukishapanga pillow zako unaongeza sausage pillow yako pale kwa urembo zaidi.
Urembo zaidi. Unaona pia hapa umeweza kuweka zulia. Aha. Umuhimu wa zulia katika sehemu za malazi ni upi kando na urembo?
Kuna ile unajua tiles ni baridi, so tunataka ile joto kwa bedroom.
Naam.
Ukiingia zulia unapata hiyo joto.
Naam.
Yeah.
Aha. Asante sana Moldeen. Na tukisonga mbele, ikiwa mtazamaji atakuwa na sehemu ya ghorofa pale nyumbani kwake ama sehemu ya staircase, tunaona jinsi ambavyo Moldeen ameweza kutengeneza sehemu hiyo. Umeweka zulia nyekundu, red carpet, Moldeen.
Ndo wakati ninapoamka una feel umejiwekea red carpet kwa nyumba, ina kuanzishia siku vizuri. Lakini function yake sana sana ni other than urembo, ni hiyo baridi.
Na mtu kipanda. Naam.
Alafu pia ni hizi tiles wakati mwingine ina huo mtelezo, haswa maji yakimwagika.
Nikuomba usonge hapa kidogo tu Moldeen. Aha. Aha. Aha.
So hii inazuia huo mtelezo na pia kuleta joto kwa nyumba.
Aha. Kuleta.
Niko na watoto wadogo, mara mingi wanataka kucheza hapa, sasa hii inawapa joto.
Aha. Aha. Na tukienda hivi, pengine kuna vyumba vingine juu, na ni chumba gani ambacho tunaweza kutembelea hapo juu? Na tunaona pia hapa kuna maua mapambo katika sehemu ya ghorofa.
Katika kona hii kuna hii inaitwa console stool.
Naam.
Nimeweka tu pale kwenye kona kuongeza mapambo.
Aha.
Na mvutio wakati unapanda kwa red carpet yako.
Aha.
So penye yeah, hii ndo ikulu yetu.
Unajihisi kwamba uko ikulu. Hii ndio ikulu yako nyumbani, ndio ikulu yetu.
Hapa ndo ikulu yetu. Sasa
Aha.
vyumba vyetu vya kulala viko hapa.
Naam.
Lakini pia kuna chumba kimoja ambacho wanangu wanatumia kama mahali pa kuona TV wakiwa peke yao.
Aha. Ungependa tuingie hapo kwanza kabla ya kuingia katika chumba cha kulala? Tuingie hapo kwanza.
Kidogo tu.
Aha. Wacha tumsubiri mpiga picha wangu.
Hapa.
Aha.
Tumsubiri kidogo. Sasa hapa ndio TV room, wanaita almaarufu TV room.
Yeah. Watoto wangu wakati wanataka ama kama tunataka kukaa peke yetu kama familia mbali na wageni, tunakuja tunapumzikia hapa tukitizama TV wakati tunapiga gumzo. Ama ukiwa na wageni wako unaweza kaa nao huko chini, lakini watoto wakuwe na nafasi yao pia ya kutizama televisheni.
Sasa nataka nikupe dakika mbili, nikupe hichi kipaza sauti, usonge tu ukielezea viti, zulia, pazia na televisheni yenyewe.
Hii room hatujapamba sana kama pale chini, lakini bado tunaendelea. Nyumba yetu hii tunasema work in progress. So hapa kuna TV na stand yake. Kidogo mapambo kiasi tu. Alafu kuna speaker za vipaza sauti. Alafu kuna hizi throw pillows pia za kuongeza mvuto na pia kuegemea. Alafu blue na kidogo yellow ama manjano. Sasa pazia yangu ni teal blue, lakini ukiangalia zulia inafanana na kiti. Yeah, so ni kuenda tu pole pole uki make sure hiyo theme iko related. At least huwezi chukua color just from anywhere na ukuje uweke ni mbali, lazima zikuwe.
Zina uwiano fulani. Moldin, muda hunasi, lakini siwezi kutoka hapa kabla hatujamwonyesha mtazamaji. Wanasema kama pale ni TV room, kama pale ni chumba cha wageni. Na je, chumba chake cha kulala kiko vipi? Sasa nataka tuweze kwenda tu haraka haraka, alafu tumpe mtazamaji picha tu tunapofunga kipindi, waone Moldin analala vipi. Naona mwelekezi wangu anapambana kabisa kufika hapa. Aha, Moldin, uwanja ni wako sasa. Hey, jamani, kitanda hiki jamani kinapendeza mtazamaji, kinapendeza sana sana.
Hapa ndo tunapumzika.
Pengine tuonyeshe, nikupe pia usukani utupeleke katika bedroom yako.
Aha. Karibuni, hapa ndo chumbani pangu. Kitanda changu hiki hapa kinaitwa mirrored bed. Alafu pillow zangu ama foronya ni decorative. Aha. So tuliamua kufanya peupe Versace. Haya, kando yake hapa kuna taa ama bedside lamp na bedside table. Hapo ndo unaweka vitu vyako, lakini kidogo tu, unapamba pia. Kuna mapambo ya bedside. Kisha sehemu hii hapa ndo kuna pazia. Theme ya hii room ilikuwa manjano na
Naam, pengine nikushikie ukiendelea uweze kufunga hii pazia mtazamaji aone vizuri. Naam, Moldin.
yeah, sasa ukiangalia vizuri hii na ya pale chini kwa maankuli zinafanana.
Naam.
So theme tulikuwa tunafanya nayo kazi kwa nyumba, ndio hii inajirudia.
Sehemu hii naona hapa ndo utafunga kipindi jamani. Panapendeza sana, mahali pa kuketi.
Mahali pa kuketi, window seat, lakini pia unaweza weka blanketi zako ndani na shuka za kujifunika, inaongeza storage, lakini iko na function. Alafu pale ndio penye wakati ninataka kupata kikombe cha kahawa nikitizama TV, ninaketi pale.
Pengine tukifunga kwa haraka kabisa, mtazamaji amekuona katika NTV na mtu amependa kazi yako, atakupata vipi mtandaoni?
Tuko na Facebook page na Instagram page, tunajiita Gold Interiors and Makeovers. Namba yetu ya simu iko pale 0724 002 396. Ukipiga ile namba utanipata mimi, tutazungumza. Kisha tukishazungumza na client tunapanga site visit, tunaenda kuangalia vile mahali panakaa, kisha tunaelewana, lakini tuna consider sana kwa kazi yetu personality ya client.
Asante sana. Amekuwa ni mgeni wetu Moldin Mukwata. Nimependa hapo, lakini tena nasikia nikae hapa. Pengine nifunge mtazamaji katika sehemu hii ambayo Moldin hutumia katika chumba chake cha malazi kuweza kupumzika baada ya siku ndefu.
Anafungua TV yake hapa, unaweka NTV jioni, si ndio? Mpaka NTV Weekend. Aha, tunashukuru sana kwa muda wako mtazamaji. Natumai umeweza kupata mawili matatu. Umerevuka jinsi ya kuhakikisha pale pako nyumbani panapendeza, haswa nyakati hizi za corona ambao tunajipata na muda mwingi sana nyumbani. Mimi naitwa Lois Wangoi. Shukran sana kwa muda wako. Hivi sasa NTV inarejelea vipindi vyake vya kawaida ikiongoza na NTV at 1.